Jose, hivi muda wote umeshinda mtandaoni, unapata faida gani unachokiangalia? Tunaongea na wewe jamani.
Hivi dada, mbona unifanyia hivyo? Kwani shida ni nini? Kaa hivi kinakuuma nini?
Kwani wenzako wanaoshinda wanafanya kazi huko barabarani, nao hawana muda wa kuangalia hizo unazoangalia wewe?
Ah, kila mtu na maisha yake. Unaweza kufanya kazi sasa hivi alafu ikawa ina maslahi nini, alafu kazi zenyewe sasa hivi zitoshi hamna. Bora tu kukaa nyumbani kupigia vitu kama hivi basi.
Na chakula hizo unazoangalia
Ah, sio nitakuwa ninavyoangalia. Kwani wewe ukiwepo wewe usipo ndani unapika nini nitafanyaje? Wewe sinakutegemea.
anakutafutia nani?
Kwani dadangu wewe si upo au?
Oh, sawa. Leo hamna kula.
Au vipi? Mbona kama unaona nakubana sana kwa nyumbani mimi nikikaa.
Sio unanibana, unatakiwa ufanye kazi.
Ah, sasa maisha yenyewe alivyokuwa shemeji alivyokuwa mzima hata tulikuwa tuhangaiki, tunaishi tu vizuri. Toka amekuwa shemeji unanyanyasa hadi sio poa.
Dada.
Vipi mdogo wangu?
Ah, safi, habari.
Za siku?
Salama, wazima huko nyumbani?
Si wazima.
Ndiyo dada.
Naona mdogo wangu siku hizi unapendeza kweli.
Ah, kawaida tu, ni mambo tu ya kawaida, vikazikazi vidogo tunavyofanya hivyo hivyo.
Sinaambie.
Ni kweli dada.
Kwa nini mkae na mwenzenu mshauri jamani? Yaani mdogo wangu kutwa anakaa yeye na simu, simu na yeye na simu, hataki kufanya kazi.
Eh, kwa hiyo hana kazi yoyote.
Hana kazi.
Ah, si tuko.
Yenyewe nilitema wengi hapa. Ya kwanza toka nianze vya huku ndani. Action.
Mwaka huu mtakufa na jeuri yenu. We Jose, Jose. Hebu naomba hela yangu niweka pale mezani sioni iko wapi?
Hela gani tena sister, hela gani tena?
Hela gani niliyokuta mezani hela pale wewe?
Hela gani? Umeweka hela muda gani sasa?
Akati natoka naenda sokoni.
Kwa maana kama mimi sasa hivi nishakuwa mwizi. Kama umenichoka sister, niambie hizo sio biashara hizo. Nimeiba hela gani mimi nipeleke wapi hela?
Au sio?
Ah, mimi sijachukua hela yako bwana.
Ah, sawa.
Ah, oho, kijana, shwari.
Halo, vipi mwanangu? Kama kaa.
Fresh.
Wakati ni aje? Da mwanangu mimi niko maskani.
Fresh mwanangu. Eh, niambie.
Nilikuwa na beti beti mwanangu afu bando limekata afu sielewi afu sister naye analetea mawengi kawa nimebia kila chake nigoda hata nipite hivi mwanangu.
Au sio? Ah ah. Eh?
Eh, vipi mwanangu? Una tabuku mwanangu, mwanangu unapendeza mwanangu, fanya mpango ingia tabuku mwanangu mimi nikaishi mwanangu.
Ah, buku sina mshikaji wangu, sina buku. Ah, buku sina mshikaji wangu.
Hata ni beti mwanangu.
Bora hata ungekuwa unaonga unga nini unaenda kupika msosi. Maisha ndio hivyo.
Amna mwanangu, kwa mbona wenzangu mnapendeza, mnaishi vizuri mwanangu, afu mtani penye hatuelewi mwanangu, hata turuhusiwani wewe.
Buku sina. Ah, kishikaji tu, kishikaji. Kishikaji hapo umesikia?
Eh mwanangu.
Huu mguu ulikuwa unakuja kwenu.
Nipange sasa hapo.
Nimekutana na sisteri anaenda. Eh, nimekutana na dada pale anaenda hivi sokoni akanielekeza mazingira kuwa mshikaji unashinda tu nyumbani una kazi.
Eh mwanangu. Eh. Eh. Ah, sio kama anashinda nyumbani, kazi mwanangu.
Sasa kama una beti, hela za kubeti unapata wapi?
Da mwanangu, si hivi unabangeza kama sisteri katoka hapa nimemchodoa kibuku afu mambo yanaishi kama hivi mwanangu. Afu dakika za mwisho hapo kanifokea kinoma lakini nimechapa juu juu.
Ushamchapa sister nini huko mshikaji?
Eh, ah, sasa sibuku naye sister mwenyewe ana mawenge kinoma nikasema dada niishi naye humo lakini si unajua tena yeye.
Ah, ila mshikaji unazingua. Unajua nikwambia nini?
Mm.
Mi niliongea naye akanielekeza, kwa hiyo ngoja nikifika hivi jobu hivi nitaongea na blaza yule afu tuone tunakusaidiaje mshikaji.
Da mwanangu sema mwanangu ila maisha mchongo ndo kweli.
Au
Yaani fuatilia nipate mchongo.
eh, au sio?
Afu kila kitu kitakaa kweli mwanangu. Amini mwanangu.
Eh, acha kumpiga kibuti sisteri basi.
Hilo limeisha mwanangu, nakutegemea ndugu yangu.
Ah, haina noma mwanangu.
Au sio?
Poa poa.
Haina noma.
Eh, acha kumpiga sisteri kibuti bwana.
Ah, hilo limeisha mwanangu.
Poa.
Hapo. Aha, oe. Oe, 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 oe.
Wewe jamaa unazingua mwanangu.
Bogela dundo.
Toa hivi vifoni hivyo unazingua. Wewe unakula dundo muda wote mwanangu, mimi nataka nikupe mistari mipya.
We naye. Maisha na muziki.
Maisha na muziki wapi mistari ngoma za zamani hizo?
Cheza na rafiki.
Mimi nataka nikupe mistari mipya mwanangu, nimetunga mstari huu hapa mkali.
Okay. Sawa.
Wewe unaipata hii ngoma?
Ngoma gani sasa ndio upige?
Sasa wewe mwanangu sipendi nikwambia tuingie studio unazingua mwanangu. Wewe hutaki.
Sasa mimi naingia studio nikapresent nini mwanangu?
Au kwa vile vikazi vyako vya vichipsi mwanangu ndio vinakuchanganya sasa hivi unanitenga mwanao yani ile.
Sikia, acha nikwambie, yaani kazi ya chips nina hela sikwambie mtu.
Sikia sana nakupa mistari, sikia, sikia.
Yaani
Kupenda penda ili kuwaga zamani, tafuta pesa uonekane wa samani, ugali mandondo tulikula ujanani, mambo ya mapenzi niliacha ujanani. We, kilichobaki ni kusaga noti.
mwanangu natoboa.
Oya we.
Mwanangu natoboa. Sasa wewe, Mungu ni wa hivi, maana mimi nilikuwa naenda zangu hivi hapa.
Oya, eh.
Sema ndio hivyo napenda penda nini nini.
Hapo. Kwani ule
Unaenda studio lini tena nikusindikize?
kesho kutwa mwanangu, kwani yule Jose yuko wapi yule?
Kesho kutwa. Jose yule yule Jose afu bora hata umesema.
Jose alikuwa na idea sana za ngoma yule jamaa, sijui ampotelea wapi yule.
Yule afu yule dogo sijui yukoje. Unajua anamuibia sana dada yake, afu anamtesa dada yake.
Anamwibia sister yake.
Yaani kinoma. Unajua dada yake lini ile nimekutana naye? Yaani analia. Jose anaiba ujue. Yule hapo kaharibika.
Kwa mwanangu nataka niambie yule mambo ameharibika ni tayari.
Yule mimi nafikiri yule, ngoja nitaongea na mdogo wangu ili waende wote kule nani? Waende busy kule kwenye kibanda cha chips kule.
Sema nini mwanangu, tutabonga vizuri, mvua inanyesha tunaelewa tena mwanangu.
Hamna noma bwana.
Fresh mwanangu.
Poa poa. Laimu. Laimu.
Kama pesa.
Njoo mara moja.
Sasa vipi?
Safi vipi?
Safi, naona toka muda unakaa hapo.
Upo poa?
Poa blaza.
Vipi tunakula kweli mchana au ndo deshi?
Ndani hapa nimeangalia hapo. Fuata mboga hakuna, mboga hakuna.
Sasa mbona hujaniambia kama mboga hamna?
Asema nilijua na kikiba kwenye simu hapa naona cheki naona kimeisha.
Nashinda njaa ndugu yangu.
Sema mbele yako blaza, unaweza kushinda njaa. Sina kukubali.
Sasa ngoja kwanza basi tu maongezi tu kidogo hapa afu tutaenda kuchukua nani? Hivi pale mishikaki si watakuwa wameshachoma.
Ya pale, yule jamaa muda wote ipo. Yule jamaa
Tule mishikaki au tuchukue kuku?
asa kuku sasa hivi mara kwa andaa. Chukua tu mishikaki.
Tuchukue mishikaki.
Mishikaki.
Basi sawa. Sasa vipi nani kule kuhusu kule kazini kule? Maana naona mmekaa muda mrefu na yule mwenzako sijajua tena.
Kule kazini. Kule kazini naona jana alikuwa amenipigia simu meneja wa pale.
Eh.
Ananiambia kazi inabidi ndani ya siku 2 kama sio kesho, kesho kutwa turudi tuendelee na kazi. Maana hata mwenyewe kukaa ndani kutwa nzima inachosha.
Yeah, inabidi mrudi bwana. Si unajua tena tukikaa bila kazi tena tunavyotesekaga.
Ni kweli kabisa. Tutakula nini maisha yetu hapa sasa?
Ya, ni kweli. Sasa sijui huyu jamaa wako naye yule toka mmerudi hata hajaja kututembelea.
Yule jamaa
Sijui ana shida gani.
ile sema nahisi atakuja, maana hata ile jana yule alivyonipigia simu meneja inabidi turudi kazini, na yeye nikamcheka akaniambia basi nikipata muda mwanangu nitakutokea, maana si familia yule. Kwa hiyo na imani lazima atakuja, maana niambia anakuja kama sio leo basi sio muda, achukue siku nyingi, nahisi atakuwa amekuja.
Odi odi.
Karibu bwana.
Ah, asante.
Karibu.
Vipi brother?
Ah, sema jamaa na siku nyingi za kuishi. Tunaongelea sasa hivi tu.
Ah, hamna bwana.
Yaani tunataka kuongelea sasa hivi.
Hamna bwana, brother, shikamoo.
Huyu baba vipi?
Safi.
Huyu atakuwa na mizimu mikubwa.
Ah, hamna.
Sasa siku nyingi sana za kuishi.
Hamna bwana.
Yaani sasa hivi tumetoka kuongelea.
Nimetoka nyumbani nikasema kwa kuwa nilikuahidi toka jana nilisema nitakuja. Kaona ngoja nipitie.
Ah, sema na mimi nakwambia hata brother nilimwambia, nikamwambia jamaa alisema anakuja sio kama sio leo kesho, kwa basi umetimiza ahadi.
Eh. Ah. Ah, haina shida bwana.
Karibu sana, karibu sana ndugu yangu.
Ah, safi.
Vipi lakini?
Ah, tunamshukuru Mungu bwana.
Wazima huko nyumbani?
Nyumbani huko nimeacha wazima kabisa.
Naona mnavyonawiri.
Ah, blaza, hamna, ni kawaida.
Mnanawiri sana.
Kawaida tu, tunamshukuru Mungu.
Sasa mnatakiwa muokoe na mwenzenu. Unajua yule mwenzenu yule mimi nashinda kumuelewa. Anaishi na dada yake yule.
Alafu nimetoka hata kukutana na dada yake, hata yeye nimeongea naye.
Ni nani
Ah, si nani huyu Jose?
Jose.
Jose, ngoja.
Jose yule wa pale kwa yule sister wa pale hivi yule.
Ah, yule mshikaji.
Yule mshikaji.
Hivi yuko tu mtaani ana issue yoyote?
Alafu nasikia
Hivi unajua na sio tu issue.
Hey.
Unajua ni anaiba na kuiba.
Ah, anaiba yule mshikaji?
dada yake kanambia.
Ah.
Wale washikaji shuleni walikuwa wanakimbiza sana. Kweli mwanangu
Kwanza dada akasema yani toka asubuhi, yani akitoka tu anakaa pale nje anacheza tu na niliu, wanasema sijui nini, wanabeti sijui.
Sasa huo si muuni huo.
Anachezea tu hela, alafu sio kwamba bora hata angekuwa anatumia hela zake.
Sasa cha kufanya, ngoja tufanye hivi.
Eh, basi.
Inabidi yule na saizi muondoke naye yule. Hata akawasaidia tu kumenyamenya viazi kule.
Ah, utakuwa umenisaidia sana blaza.
Sahihi.
Yaani utakuwa umenisaidia kwa sababu hata dada yake nimeona analalamika sana kuwa yani
Ngoja sasa mi namba yake sina, sijui dada yake mwenyewe namba yake.
mimi na namba yake blaza.
Ah, una namba yake?
Eh, na namba yake.
Vizuri umpigie kabisa ili
Cheki mpigie.
Ah, nimpigie.
tuongee naye sasa.
Ngoja niangalie hapa mara moja nimpigie.
Pigie tuongee naye sasa.
Kijana unakaaje mtaani bila kazi?
Aje. Ah, yule bwana yani kaharibika vibaya yule.
Shuleni walikuwa wanakimbizaga wale.
Si bora hata mwenzake huyu P. Huyu P bwana ni anaimba imba yule.
Yule mshikaji.
Yule anaimba imba yule.
Ngoja niongee naye blaza, simu inaita.
Ah, mcheki.
Ah, yule pia anaimba imba yule.
Ah.
Yule pia.
PK anaimba bwana. Kuna siku alinichukua, mimi si unajua mimi ninavyopenda penda kudansi nini. Kwa hiyo tukikutana yani tunakuwaga kama makoro fulani, ila najua yule bwana lazima atapasua tu yule.
Ya, akiongeza tu juhudi nini.
Lazima mziki na mziki.
Nasema madogo sasa wanashindwa kusaidiwa kwa akishasaidiwa tu akishajiona nafasi fulani.
Sema ndio hiyo.
Kwa hiyo kila mtu sasa anaogopa kuwekeza kwenye vipaji.
Vipi anakuja?
Ah, nimeongea naye ameniambia anakuja, sio muda anatokea blaza.
Anakuja.
Eh, sio muda maana alikuwa mitaa kati hapo hivi. Eh, sawa sawa.
Ah, okay. Sawa, tumsubiri.
Wenyewe. Hodi.
Wa tupo huko eh.
Ah. Nilijua nitapotea.
Tuko huku bwana.
Mimi nikajua nitapotea. Kwa hiyo kwako kweli.
Ah, huwezi kupotea.
Vipi jamaa, kwa tumekutana tena sasa hivi mwanangu.
Safi. Kwa vipi?
Eh, sawa kama kama.
Hakika.
Ah, shau basi.
Mambo vipi?
Sawa, habari zako?
Fresh.
Ah, nielekeza jamaa wangu anipigia simu hapa.
Eh.
Nikajua nitapotea, kumbe ndio mpo mwana.
Ah, tuko hapa bwana.
Kitu hapa.
Eh, mwanangu, niambie jamaa.
Eh, huyu ndo yule mshikaji wangu niliyekwambia.
Fresh.
Huyu hapa ndo huyu ndo blaza wake.
Uliniambia kuhusu kazi.
Eh, kuhusu kazi eh.
Ah, huyu ndo boss mwenyewe.
Eh, huyu ndo blaza wa huyu jamaa.
Ah, haina shida kiongozi. Kama alivyosema hivi hapa.
Eh, eh,
Eh, kweli mimi da hapa nilikuwa nimekaa pale napambana dada pale nikasema da jamaa wangu akapita akasema mwanangu kuna sehemu kwenda ongea tupate hata kazi.
Na sio kugombana tu, nasikia unamuibia na kumuibia wewe.
Ah, hamna hayo maneno tu ya watu. Si unajua tena bosi wewe katika kuharibiana.
Sasa watu, si dada yako ndo anasema, dada yako ni watu.
Ah, hamna katika kwa hamna katika watu tu kuharibiana yeye.
Okay, sasa nafikiri fanyeni maandalizi kwa ajili ya kuondoka. Almost kesho kesho kutwa hivi
eh.
natakiwa muianze hiyo safari. Sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Lakini naomba kama una tabia za wizi bwana, acha.
Ah, hamna hapo uaminifu, amani basi.
Mimi nikisikia tu kule kwenye ofisi umeharibu, nitajisikia vibaya sana, kwa sababu hata meneja wangu kule hawezi kukubali kazi ifanywe kwa rafu rafu.
Amani haina. Hamna amani. Wewe mwenyewe utafurahi. Ah, kweli. Ah, kweli amani, amani.
Nafikiri utaenda kufanya kazi za kuwasaidia hata kumenyamenya viazi, kwa sababu hao wao ni tayari wazoefu.
Haina shida.
Nafikiri kazi kuhusu mshahara nini, mtaenda kuongea na meneja kule.
Ah. Ya, nashukuru bosi.
Utaenda kuongea na meneja kule, ongea naye dada. Mimi nitatafuta muda pia nitaenda kuongea naye, lakini almost kesho kutwa safari ianze.
Ah.
Sawa.
Haina shida bosi, nashukuru.
Haya basi, sawa.
Eh.
Mimi nafikiri mmekuja muda mbovu, bado hatujaandaa
Ah. Nashukuru bosi. Eh.
Karibu sana ndugu yangu,
Ah,
chochote hapa.
karibu sana.
haina shida, haina shida.
Haina shida, haina
Sisi sasa hivi ishaisha kwa
Karibu sana.
shida, haina shida blaza.
familia sasa hivi. Hapa kama nyumbani.
Sasa
Ah,
Eh, kama nyumbani.
karibu sana.
karibuni sana, karibuni.
Ah, asante bwana. Ah, si ngoja twende bwana.
Karibuni sana.
Sasa.
Ah, shukrani, karibuni
Ah,
Sawa sawa,
sana.
sawa sawa.
Ah, poa.
Poa poa.
karibuni aise.
Poa.
Ah, si huyu bwana huyu ukae naye makini sana bwana. Unajua meneja wetu mwenyewe huyu naye
Kweli, yani unajua
hajuaji kuvumilia mtu.
sasa hii sina inabidi tu tunapata muda nini tunakaa naye, tunamwelekeza jinsi ya kazi inavyotakiwa zifanyike ili tuwe sahihi kwenye kazi au sahihi pia na yeye kwenye kazi.
Sawa sawa sawa. Sasa bana basi sasa sijui dawa kuku wenyewe wanasema kuandaandaa sijui.
Itachukua muda bwana.
Basi tutachukua hata mishikaki tu.
Shikaki. Na ndo nilikuwa nacheki kwenye simu hapa.
Ah, sasa mpaka utoe kwenye simu bwana. Mitandao yenyewe siku hizi inasumbua sumbua hii. Nani, chukua hii.
Ah. Sikiliza, nachokupendea kakaangu hapo tu yani. Huwezi kulala njaa. Lalaje njaa pesa kama hizi nyekundu nyekundu.
Ah, nani wazazi wetu wametuachia nyumba hii tuache tunalala njaa sasa.
Ah.
Tumeachia kampuni kubwa hiyo bado tulale njaa nani kwa
Sahihi brother. Basi sawa basi ngoja mimi nihangaikie hapa nimalize.
Basi waiwai sasa waiwai pia, alafu ufue nguo mwenyewe. Kesho sio uanze nini, sijui ikatokea masika hiyo ukavaa bila wanawake, nguo utaenda nazo mbichi.
Wewe. Kweli sahihi. Basi sawa sawa brother, ngoja basi nikimbie tu hapo cha.
Da, poa poa.
Cha.